Rasuluhu nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kafaratan li sayyiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa fahimna minhu ma qarana wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdika bihi 'anna. Allahumma washfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana wa tammim bihi ni'maka 'alaina waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alaina wa shahidan lana la shahidan 'alaina wanzur bi rahmatika ilaina. Amma ba'du, leo ni furaha kubwa sana kumpata katika mmoja wa mashekhe ambao kwamba wana haraka, lakini nyingi haraka zake ni za siri siri katika kuhimiza Uislamu na kutangaza Uislamu, ingawa anao vipindi kwenye haswa TV Africa na channel nyingine, lakini hizi ni kidogo kuliko zile nyingi azifanyao chini chini. Mwenyezi Mungu amtakabalie. Ni watu wametutangulia sisi katika nyanja hizi za kuelimisha watu na kunasihi watu na kufundisha watu. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitueleza katika hadithi, hautotengea umma hunu ila kwa yale yalotengea walokuwa kwanza katika umma hunu. Manake ni muhimu kuwatambua wale walokutangulia katika mazuri. Ni muhimu kuwa na mfano mwema kwa walotangulia katika mambo mazuri. Na ndio utaona hata tukienda dua ya kwenda kuzuru makaburi usema antum salafuna wa nahnu lakum taba, nyinyi mmetutangulia na sisi twaja. Ndugu yetu Sheikh Suleiman Al-Mafazi leo ametasharraf, ametusharifisha sisi baada ya kumuomba aje. Sisi tunamjua kaida yetu hapa darasani, twapenda tukijiwa na mtu yoyote tumkurubishe, lakini la, kuna wengine huwaomba sisi waje. Kuna kiswa kimoja, wajua katika sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuna bwana safari moja alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi sitokuamini kama wewe ni mtume mpaka ule mti uite uje hapa. Kuna watu wana challenge. Au umesikia lini wewe mti ukitembea? Yaani wewe sasa unataka mimi kuamini? Ule mti uambie wewe mti njoo hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume, akamwambia wewe mti njoo hapa. Mti ukaja. Ndo hata mwenye Albusuri akaashiria jaat li da'watihi al-ashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala saqin bila qadami. Mti ukamjia, mti ukatoka pale uliopo ukakokoteka mpaka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ule bwana akamwambia sasa nakuamini wewe ni mtume. Sasa kuna bwana siku moja alisema mi wali. Yeye nani? Wali. Akaulizwa dalili yako, akasema mimi naweza kukuambia ule mti njoo hapa, ule mti ukafanya nini? Ukaja. Akamwambia jamaa, akamwambia sawa, uambie. Akamwambia we mti njoo hapa, mti uko pale pale. We mti njoo hapa, mti uko pale pale. Mara tatu, we mti nakwambia njoo hapa, mti uko pale pale. Aliondoka yeye mpaka chini ya mti. Akamwambia ni vipi? Asema mawali huwa hawana kibri. Ikiwa mmeuita kitu hakitaki kuja, henda yeye kwenye kile kitu. Sasa kuna mashehe wengine Mwenyezi Mungu awajaze kheri, hawangojei kualikwa, huja wakatutembelea hapa. Mungu atawajaze kheri. Lakini kuna wengine kwa ile haraka walonayo hubidi tuwaombe wawache ile shughuli iliyo na wao waje kutufanya nini? Tutembelea sisi, kutusharifisha na sisi tupate mawili machache. Sheikh Suleiman, makawanda ni yako. Sisi darasa hili huendelea mpaka saa 8 huwa ni mwisho kama darasa. Baadaye tuna kipindi uliza ujibiwe mpaka 9, mpaka 9:30. Kazi kwako. Tukushukuru, tukwambia Mwenyezi Mungu akubarikie inshallah, na isiwe ndio mwisho.
Wala usisubiri tukualike, ni heshima yetu sisi kukualika, lakini tushakualika sasa. Hapa ni kwako wewe, wastahiki zaidi. Karibu wakati wowote insha Allah taala. Jana tulifika katika tumalizie kiswa chetu cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, namna gani baada ya Saad bin Ubada kumwambia ya Rasulullah, baada ya kuulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimesikia habari za watu wako kuwa wakilalamika kuwa hawakupata zile zawadi nilikuwa nikiziwaganyia watu, wanalalamikia hilo. Na wewe msimamo wako? Akasema na mimi msimamo wangu ni msimamo wa jamaa zangu. Kwa hiyo tusishangae pale ukiona kabila fulani humsapoti mtu hata kama akiwa kwenye makosa. Hii ni kawaida, na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahi kuulizwa, ya Rasulullah, inna rajula la yuqatilu shaja'atan, kuna mtu saa ingine upigana kwa ajili ni ushujaa, aoneshe kwamba mimi si muoga, mimi siogopi bwana, mimi niko tayari kwa lolote, by any means, mi hakuna nitishao bwana, mi si kitu. Yeye hana limpelekao kwenye vita ila watu wapate kuzungumza fulani nani shujaa. Wa inna rajula la yuqatilu himyatan au hamiyatan, na saa ingine mtu upigana kwamba jamaa zangu ndo wapigwao, lazima na mimi nifanye nini? Nipigane. Wapigana kwa ajili kuonekana kwamba yuwatetea familia yake. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akasahihisha, hey, haitakiwi uangalie jamaa wala nkabila wala mkutoka kwetu wala mkosti wala mbara wala wapi wala wapi. Man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah. Njia ni moja tu, ni haki si haki, Mungu ataka hataki, chochote ukifanyacho, ikiwa Mungu akitaka hicho ni cha Mungu. Lakini ati kwa ajili ya jamaa zangu, kwa ajili ya kina nani, kwa ajili ya kina nani, la wallah. Sasa hata Saadi amekuwa mkweli, ya Rasulullah, watu wasema a. Na hii kaida chukua. Ukimsikia mtu bwana ustadh, watu lalamika, ukimuuliza watu gani? Kuna watu yani siku hizi kumekuwa kuna watu tu hawana. Wewe ulipataje kuwajua hao watu ni watu na hujui watu gani? Moja katika dalili ya habari za urongo ni mtu kwambia bwana usikia, bwana jamaa usikia usema tema huko kwamba wewe kadhaa, jamaa gani? Kuna jamaa. Wale majini walipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam walisema inna sami'na Qur'anan, umesikia. Sasa na wewe umekuwa jini. Ukimsikia mtu anakuja kupa habari akakwambia jamaa usema, jamaa unena, jamaa sijui, ya mrongo. Alama ya urongo wa kwanza ni hakuna kitu muhimu kama azul alkhabar ila qailihi, kutegemeza maelezo kwa aliyoeleza. Matatizo makubwa. Usiwe kama waandishi wa habari, muhimu watangaze tu. Kuna na watu hufanya uandishi wa habari bure. Yasemekana, usikie katika taarifa habari ati tena kwa kwambia nduru za kuaminika yasemekana. Sasa nduru za kuaminika tuelezeni ni nani? Nani wenye kuaminika? Ni Mwenyezi Mungu, ni Mtume. Maana yake hao ndio wawili wa kuaminika, wengine wote mporojo lingi tu. Asotegemea kwa Mungu, asotegemea kwa Mtume hafai kuambiwa aminika. Kuaminika wewe, mategemezo yako ni Mwenyezi Mungu au mategemezo yako ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa angalia kaida tunavyozipata hizi katika visa muamala wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake. Maanake kama Mtume sallallahu alaihi wasallam amuuliza Saad, sawa Saad, jamaa zako wasema hivyo, na wewe? Ana mimi nawaunga jamaa zangu. Ule mwimbaji aliimba akasema, angawa mbaya lakini ni wangu. Nakubali ni mbaya lakini jamaa yangu. Wale watu wa Najdi, Salmano itwaje huyu Musailamatul Kadhab. Musailama alipodai utumi, Wale watu wa Najdi walisema kadhabul yamama khairu min saduq Tihama, mrongo wa kwetu mbora kuliko mkweli wa kutoka kwingine. Ona? Wao wajua kwamba Musailama ni mrongo, lakini wetu toka kwetu, wa kwetu pwani, wa kwetu Central, wa kwetu sijui wapi. Bwana, huyu hana la maana hata moja, huyu hana maslahi, lakini wa kwetu. Basi sisi tutapigana mama damu. Jamani, hebu angalieni hili awambialo la kubalika kiakili, hatutaki kuangalia sisi. Siku moja, poleni poleni sana, hichi kiswa simkusudii mtu, lakini nataka muwe tanabahi. Siku moja kulikuwa kuna bwana jeuri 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 ile hadi ya mwisho, ana kiburi ile hadi ya mwisho. Sasa kuna bwana siku zote atamani kumkomoa huyu jamaa, hapati ndia. Siku hiyo yule bwana akawa yuwasafirisha kondoo wengi kwenye meli. Ule bwana naye akakata tikiti ya ile ile meli ile wasafiri pamoja. Katika meli wako mahala katika kula kukatokea suu tafahum. Ule bwana akastahimili yule ambaye kwamba si jeuri akamstahimilia, kisha akamwambia yule bwana, mi naomba uniuzie na mimi kondoo mmoja. Hutoweza kununua bwana, ni ghali sana. Akamwambia mimi niko tayari, nitakupa chochote. Akamwambia dola 5,000. Kondoo dola 5,000. Akamwambia sawa, niuzie. Akampa. Ule bwana akamtukua ule kondoo akaya naye mpaka kwenye ukingo wa ile meli, akamrusha ule kondoo. Wale kondoo wengine wakimwona ule meruka, hawazuiliki. Mwenda wapi nyinyi huko? Hataki kujua. Mwendani wetu madamu afanya nini? Na kuna watu wengi huishi namna hii. Mwanasiasa wao kondoo meruka na wao wote. Bwana, mwando yuwa huko endako wewe, uruka wapi kwenye nyasi kwenye Ule bwana akamwambia umeniwahi. Akamwambia saa nyingine si lazima mtu kumpiga fimbo, tumia akili tu. Alinua kondoo akamwata rebe akaruka, wale wote wakaruka. Subhana. Kuna watu wengine basi tabia yao namna hiyo, hawaangalii kule wape kwako. Wao maadamu yeye ameenda hivi na sisi la. Uislamu hautaki namna hiyo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amewapa watu wa Maka na baadhi ya watokao vijijini mtele, sijui ngano, sijui tende, almuhimu zile zawadi. Lamma ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma ata min tilka al-ataya fi Quraish wa qabail al-arab wa lam yakun fil ansari minha shay. Ansari hakupata chochote. Hadithi katika Musnad ya Imam Ahmad aliyopokea Abi Sa'id al-Khudri asemaje? Wajada hadha al-hayy min al-ansar fi anfusihim, maansari wakakasirika kwa lile, hawakufurahishwa. Hatta kathurat fihim alqalat, mpaka kukawa sasa usemi, kila mmoja huropokwa, kila mmoja huzungumzia alivyofanya Mtume si sawa, salala tumepigana pamoja, huwa waganyia wengine, hata sisi hakutupa hata kidogo. Lakini narudia tena, wao shida yao haiko katika kwa nini hatukupata. Shida yao iko kwa nini kilotolewa na Mtume na sisi hatukuganyiwa. Je, sisi tumemuudhi Mtume? Manake wao pengine mtu anao chakula zaidi ya kile, lakini haangalii kinachotolewa nini, aangalia anachotoa ni nani. We angalia leo, nitakupa mfano. Atakuja rais na kabineti yake, pengine atawasalimia wote, lakini akifika kwa rais atataka kupiga, atataka kufanya nini? Kupiga picha kwamba wamesalimiana na nani. Mbona wengine hawana mikono, walikupa miguu? Sasa tofauti si mikono, tofauti ni aliyetoa mkono. Manake lao wale watumia wote wakamsalimia, lakini rais akija akafanya namna hii ataona haina maana. Sasa wewe nakupa mfano wa marais tu. Sasa fikiria hapa, si rais, Hakuna raisi wala waziri wala nani aweza kufikia huyu tunaimuelezea. Ni zawadi ya kutoka kwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbona sisi hatukupata? Tuna nini? Asema hatta kathurat fihim alqal hatta qala qailuhum laqiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaumahu. Mtume sasa mtume amekumbuka jamaa zake. Siona twajua hilo? Yaani wakataka kuonesha kwamba kawaida viongozi wakipata neema yoyote mwanzo kumbuka jamaa zao, si ndio tuyaona hapa? Umepewa nafasi, mtu wa kwanza umpa mwanao, jamaa yako. Wewe watu walikupigania wewe, mwanzo wape wao uoneshe wewe una hamu na wao. Mwanzo jamaa zangu. Sasa wakataka kuonesha wao, wakafikiria ile kaida iliyokuweko kwamba kiongozi hufa na wake mwanzo. Katika kupambana atakatupambane sote, lakini katika kupeana hupeana wa kwao. Usione mageni haya leo, sitwayaona leo haya. Wapwani mtapigania, mtapigania, lakini wakipata mtaitewa viongozi kutoka kwao, wasimamieni wale. Kwani sisi hatuna akili ya kujisimamia? Ziwete? Nyinyi kufani na sisi nyinyi, sisi tumekuwa mtu babake hamtai, utaye baba mwingine, hata si wakambu ngalau. Si twaiwa angalau baba ni alokuzaa au alokuozesha au alomuoa mamako. Ha mwingine mbaba gani umwite we mtu ukamwita mtu baba? Umba baba. Jamanini, si kila mtu afaa kuitwa baba. Baba ni alokusomesha, mwalimu wa dini. Baba ni alokuozesha, baba ni alokuzaa, baba ni alokuolea mamako. Sasa huyu ni upi? Mtatutukana. Sisi Waswahili tuna mila na desturi, haitwi tu mtu baba baba. Hey, taratibu. Sijoko tupaka kuuliza mbea. Kumbe wewe muoa mamako. Shoka wa mkali bure. Sasa asema fadakhala alayhi Sa'd bin Ubada. Sa'd akamwingilia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, inna hadha alhayy qad wajadu alayka fi anfusihim lima sanata fi hadha alfay. Hawa jamaa wameshakukasirikia. Yani hawa jamaa wana kitu katika nafsi yao kwa namna walivyogawanya hichi. Alladhi asabta qasamta fi qaumik lima sanata fi hadhi alfay alladhi asabta qasamta fi qaumika wa ataita ataya idhaman fi qabail alarab. Asema wewe umetoa nyingi kuwapa makabila la Kiarabu, lakini watu wa Madina hukuwapa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamuuliza, na wewe Saad, jamaa zako wakiwa hivyo na wewe? Akasema wa ana min qaumi ma ana illa mru'un min qaumi, mimi si mtu ila katika jamaa zangu na mimi. Qala fajma li qaumaka fi hadhihi alhadhira, nikusanyie mahala fulani hawa jamaa zako wote wakusanye mahala fulani, mimi nataka kuzungumza na wao, kama wanavyofanya wenye viongozi wa kwetu wakitaka jambo. Na kuna wengine wakiudhiwa Nairobi, huyo akaipumbaza huku pwani, yani huku mahala pa mapumbazi, huku mahala pa kutoa, na hawaji kujipumbaza. Wakia watatuletea balaa, wakia ni gharama tu yao. Sasa yao Ramadhani mtasikia watu badala kualika futari maskini wataalika futari viongozi wa siasa. Lakini nataka niwaambie, Mwenyezi Mungu ana ghera. Pesa ukiwa hukuzipata kwa halali, Mungu hataki uzitumie kwa halali. Sisi kule Amu tuna msemo, kuna maneno unena, za maini ufia maini na za motoni ufia motoni. Senti za motoni motoni, lazima ualike watu wa motoni motoni, ili kwa ualike watu upate thawabu, wafuturishe watu upate thawabu. Hawe mwalika mtu hela utamfuturisha yeye asofunga. Ulisikia futari? Futari kwa watu gani? Hata mwanamke akiwa kwenye hedhi alikwi futari. Naye amepewa udhuru. Wewe umesikia mtu akalikwa wagonjwa? Kwa sababu wagonjwa hawafungi. Umesikia mtu amkwenda leo anafutari hospitali wafanya. Hospitali kuna watu hufunga hospitali? Hospitali mahala pa watu gani? Wagonjwa. Wagonjwa kawaida Mpaka mtu awe ni mgonjwa amelazwa hospitali, hoyo itakuwa ni mgonjwa wa kufunga? La. Sasa wewe ualike viongozi wakina fulani na faltani na alani, leo ana futari yake, sinene ana futari yake, leo ana senti zake ndio kuzipoteza. Futari waalike watu, wewe wajua kuna watu wameketi ndiani miskini waomba, pika chakula, tia kwenye nini yale makontena, gawanya. Wallahi ni ndio futari bora. Lakini watu, kuna watu wakekene, Sheikh Izudin nitaka uje ufuturu kwangu. Wewe unataka thawabu, unataka Sheikh Izudin? Unataka thawabu? Fanya futari, tia kwenye makontena, gawanyia wale walioko ndiani. Wallahi ndio thawabu. Mtu hakuna atakaye kujua, akujua wewe na nani. Lakini watu wengine mpaka wafanye kitu waoneshe. La, jamanini. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, in tubdu sadaqati fa ni'ma hiya, mukidhihirisha sadaka ni neema, lakini wa in tukhfuha, hapa ndipo pazuri. Wa in tukhfuha. Kuna bwana mmoja alikuwa akisema Mungu haijazi kheri ria. Mungu haijazi kheri, manake ingekuwa ria ni sunna, hakuna angefanya sunna kufanya ria, lakini kwa kuwa ria ni haramu, kila mtu atakufanya. Ile kuwa ria ni haramu, kila mtu atakujionesha, kwa sababu shetani kuingia, fanya tena, fanya kisawasawa, uleme sambusa tu, wewe tia na katlesi, wewe tia, kisha uandike kwenye container yako full sijui ndo nini ndo nini humo, maana futari yote mo hapa ndani, sio zile futari. Futari maji hakuna wia, ni maji ya chupa. Subhanallah. Sasa asema nikusanyie watu nipate kuwaeleza, na hii ndio jambo muhimu. Watu wameingia mushkili katika masala, shekhe, umeelezea jambo fulani, mbona hatujalifahamu? Wakusanye watu waelezee, jamanini, kuna jambo limeelezwa sivyo, tatizo sio hivyo, tatizo hawajafahamu vizuri. Mimi nilikusudia kwa mfano, safari moja mimi hapa niliulizwa swala, sawa, mimi ulizwa sana masala, lakini mtu zingine kabla hataki kufahamu, wajua kuna kueleza jambo na kuna kutoa fatwa ya jambo tofauti. Ameuliza swala akasema, mfano mtu amekula mtana wa Ramadhani, amekula akamwambia na mke wake, na wewe kula. Walipokula wanasaumu hao, wameshashiba. Waliposhiba akasema, mke wangu sasa mimi na wewe hatuna saumu. Wakafanya kitendo, mbona mujibu? Wakafanya kitendo cha ndoa, sinaambia wakaswali swala dhuha, wakafanya kitendo cha ndoa. Lakini kile kitendo cha ndoa mchana wa Ramadhani wamekifanya baada ya wameshamaliza kufanya nini? Naambia ustadhi, wewe wafundisha watu kufanya mabaya. La, mimi siwafundishe mtu mabaya. Sijawaambia jamanini, mtakao kufanya kitendo cha ndoa mwanzo. La, sijamwambia mtu. Na atakaye kula Mwenyezi Mungu ajua nia yake. Mimi nikazungumza nikasema hawa hawana kafara kisharia, kwa sababu sharia ni uanze kuharibu saumu yako kwa tendo la ndoa, lakini hawa waliharibu saumu kwa kufanya nini? Wewe shekhe wafundisha watu. Mimi sifundishe mtu. Sijawahi kuja leo nikatoa darasa nikaipa heading leo nitaka kuwafundisha wale watakao kufanya kitendo cha ndoa mtano wa Ramadhani njia bora ni ipi. La, hutopata hiyo. Sina wazimu mimi. Lakini sasa mwenye kusikia, wajua kuna mashekhe wengine hawana ya kuzungumza. Sasa atazengea shekhe, yahi ufisadi ulioko tele, ye basi kazi yake ni kumtafuta shekhe huyu, huyu amekosea hapa, huyu amekosea, wewe umepatia wa ya kuzungumzwa tele, wewe uketizieni kusikiza na mtu akija tu, shekhe umemsikia fulani anavyosema darasa siku ya pili, fulani kadhaa kadhaa kadhaa, shekhe wa fulani kadhaa kadhaa, la haula wala quwwata illa billah. Shekhe, yale yafanyika na Waisraeli wewe huwezi kuyazungumzia, au kwako si makosa? Maisraeli wanavyodhulumiwa kule, Falastini wanavyodhulumiwa na Israeli, huna mada, basi angalau zungumza yale. Lakini yeye basi ni watu wa madarasa tu, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja akaelezewa, bana nikusanyie niwafahamishe ili jambo apate kulielewa lilivyo.
Sitaki watu wawe kinyume. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fakharaja Saad fajamaa an-nasu fi tilka al-hadila qala fajaa rijalun min al-muhajirina fatarakahum dakhalu wajaa akharuna faraddahum falamma ijtama'u atahu Saad faqala qad ijtama'a laka hadha al-hayy min al-ansar. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia, mimi sitaki watu wa kutoka Maka, nataka watu ambao kwamba asili yao wa wapi? Akija mtu wa Maka mtoe, kwa sababu haya mazungumzo yanatuhusu sisi na watu wa Maka, sisi na watu wa Madina. Na hapa yaonesha saa nyingine ukiambiwa bwana fulani, tafadhali tuna mkutano, kwa mimi si Muislamu. Kuna masala mengine ni hasasia, very sensitive, hufai kuyasikia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka watu maalum wahudhurie, ili nataka kuzungumza nao wao, kwa hii ni kadhia inawahusu wao peke yao. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya kukusanywa akaja akamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akamsifu, yani akamhimidi Mwenyezi Mungu, kisha akamwambia ya ma'ashara al-ansar. Na hii yatakiwa unapozungumza na watu waite, sio umekuja tu bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, sikizeni bwana. Enyi ndugu zangu, enyi waheshimiwa, enyi watu wa Mombasa, enyi Waislamu, waite wale watu wajue kwamba wewe wataka kufanya nini, kuzungumza na wao. Ya maashara al-ansar, maqalatun balaghatni ankum, kuna habari imenifikia kutoka kwenu. Wajidatun wajadtumuha fi anfusikum, kitu kimewafikia katika nafsi yenu. Yani kuna kitu ambacho kimeingia katika nafsi yenu. Sasa na mimi nataka kuwaambia suala mwanzo, nataka kuwauliza. Mtume swalla sallam sasa hapa akaanza, yani uzuri siku zote usimshambulie mtu kabla kumkumbusha yaliyoko baina yako wewe na yeye. Ndugu yangu, tumetoka wapi mimi na wewe? Ndugu yangu, tumefanya mangapi mimi na wewe? Ndugu yangu, tumesaidiana mangapi mimi na wewe? Ndugu yangu, tumestiriana mangapi mimi na wewe? Ndugu yangu, kisha ndo mwambie kwa kitu hichi tu leo chawa ni sababu ya mimi na wewe kufanya nini? Lakini so, bose la kitu gani basi kile wewe kufanya ukanikasirikia? Mkumbushe, mkumbushe, mkumbushe. Hakuna kitu kama kukumbushana mazuri. Tumalizie, ningewapa kisa kimoja kizuri sana, lakini tuendelee hichi kisa cha hii tukio tulimalize. Asema alam takun lulalan fahadakumullahu bi, nyinyi hamkuwa si Waislamu kwa ajili yangu Mwenyezi Mungu akawaongoza. Hamkumbuki nyinyi? Alam takun alatan faaghnakumullah bi, nyinyi si mlikuwa maskini, hamuna uwezo wa kufanya jambo lolote, hamuna fikra ya biashara. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafukuza Ansar wakawa ndio mabusinessmen bora katika ulimwengu. Nyinyi hamkuwa maskini, Madina ikawa haijulikani, Madina haitambulikani, lakini kwa ajili yangu mimi leo kila mmoja aitambua Madina. Halikuwa hilo? Alam takun a'daan, nyinyi Aus na Khazraji mlikuwa hampigani nyinyi, vita kila siku hazimaliziki. Fa'alafa Allahu baina qulubikum bi, Mwenyezi Mungu akazijalia nyoyo zenu kwa ajili yangu mimi, sasa mkawa ni ndugu, mukafikia hadi mpaka mwaweza mtu kusacrifice anawake kadhaa, akakwambia chagua mmoja nikuachie umuoe wewe. Nani aliyafanya mambo kama haya? Nani aliwafikisha nyinyi kama mtu akiwa na shamba akwambia bwana, mimi nina shamba eka mbili, eka moja tu kwa wewe, eka moja niachie. Tena chagua upande utakao, wataka upande huu, wataka upande huu, mwanzo chagua wewe.
Nani aliwafanya nyinyi mkafikia namna hiyo? Na nyinyi mlikuwa pamba na moto. Unajua maana pamba na moto? Kiwa hujui uliza, usije kusema pamba na moto kwenda kila mahali ukatoa mfano. Ustadh alisema mimi na ukamwambia mtu rafiki yako, bwana rafiki yangu mimi na wewe pamba na moto. Mwambie mimi na wewe chanda na pete. Maana pamba na moto yani mimi naye hatusikizani. Maswahaba hawa Ansar, kila Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwauliza jambo wao sema bal lillahi alminnatu wa lirasulihi. Minna ni ya Mwenyezi Mungu na Mtume, hatuwezi kusema lolote. Hatuwezi kusema ndiyo tulikuwa maskini lakini tumejitahidi. Yaani wakushukuriwa ni nani? Hatuwezi kusema ndiyo tulikuwa na vita lakini kisha wenyewe tukaamua basi. Wakushukuriwa ni Mungu na Mtume. Sasa sikiliza, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakukoma hapo kuwakumbusha yale mazuri ambayo Mungu aliyafanya kwa sababu ya Mtume. Asema ama wallahi law shi'tum laqultum wala saddaqtum wa saddiqtum. Na hapo kwa Mwenyezi Mungu mkitaka mwaweza kusema na mtasema ukweli na ikawa ni ya kweli na mtasadikishwa hayo Mungu yasemayo. Mtume awaambia, manake kama maana kuambia mwaweza kujitetea na mkasema, mkisema na watu wakayakubali. Kwa sababu gani wayakubali? Mtakayo kuyasema ni mambo ya kweli, ni mambo yako, sio kama hawa wetu kuja mimi kutetea, sijui umetutetea kwa lipi wewe? Wewe ulikuwa kwenye zama siku zote, lipi? Tutajie moja la maana ambalo kwamba sisi tuweza kujivunia nalo. Yeye kila uyafanyayo sisi uvumilia tu, hatuwezi kukwambia, lakini ukweli huna hata moja. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia watu gani? Ansar. Ansar ni watu gani? Wa Madina. Awaambia mkitaka mwaweza kujitetea na mtakuwa mna haki kujitetea. Tujitetee kwa lipi ya Rasulullah? Asema ataina mukadhiban fasaddaqnaka. Wewe ulifukuzwa Maka, tulokusevu nani? Ni kweli si kweli? Angalia mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia, jamanini, juu la kuambia haya na mkitaka mwaweza kusema haya na ikawa ni kweli mmezungumza. Wewe ulikanushwa Maka, Maka walikuwa hakutaki, Maka walikuwa tumeshakupangia kukumaliza, ukaja kwetu sisi tukakusadikisha. Ni kweli si kweli? La, lakini Makuresh wale Ansari wasema la la la, hatutonena hayo. Mtu akumbusha, mtu awaambia mwaweza mkasema bwana wewe, lakini ulitolewa bwana, umesahau bwana wewe, walikufukuza, ulikuwa huna pa kwenda, ukaja wapi? Sisi tukakufanyia kitu gani? Tukakupokea. Wale wakakataa, wakamwambia la, bal minnatu lillahi wa rasuli. Sisi hatujafanya chochote. Hayo tuliyofanya ni kwa mipangilio ya nani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia law shi'tum laqultum, na mkitaka pia mwaweza kusema jitana makhdhulan fanasarnaka, ulikuja kwetu umetolewa kwenu, huna wa kukusaidia, sisi tukakunusuru, tukasimama na wewe. Wewe alikuwa hakuna kutambuao, wewe alikuwa hakuna kujuao. Yani yeye mwenyewe Mtume ajielezea. Utampata nani anayekuweza kukubali ule udhaifu wake ambao kwamba wewe mwenyewe hujui? Yeye ni kujielezea yetu, mimi ndo nimefanya kadhaa, mimi ndo nimefanya kadhaa, lakini wewe mpaka kufanya hayo, sisi tulikusapoti kwa mangapi? Mbona tuelezee sisi tulokufanyia? Angalia, Mtume anawakumbusha wao waliomfanyia yeye, semeni nyinyi mmenifanyia kadhaa, mimi nilikuja kwamba sina mahala pa kushukia, sina mahala pa kwenda, sina mahala pa kukimbilia, sina wa kunisapoti. Nyinyi mkafanya nini? Semeni na mtakuwa mmesema kweli. Wao la ya Rasulullah, na kila mmoja ameinamisha kichwa. Bal minnatu lillahi wa lirasulihi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Awaambia law shi'tum laqultum, mkitaka mtasema. Kunta taridan fa awainaka, ulikuwa umeshafukuzwa, sisi tukakukumbatia. Wa ailan fa aghnainaka, Wewe ulikuwa huna chochote Muhammad, ukia hapa maskini, umekuja na ngamia tu kutoka Maka, lakini sisi tukakupa kila kitu. Subhanallah. Angalia mtume mwenyewe anazungumza. Sasa hapa Mtume swalla sallam akaingia sasa katika pointi ambayo kwamba ndiyo awajadtum fi anfusikum ya ma'ashara al-ansari, mwakasirika mwasikitika katika ndani ya nafsi zenu, fi lu'a'atin min ad-dunya, kidede. Unajua kidede? Hivi Mombasa itani wale mukhadhram. Mukhadhram ni mtu alioishi alikuweko wakati wa ukoloni na wakati wa kuna watu wameishi mkoloni na utawala wa Kenya ule uitwa mukhadhram Kiarabu. Sasa kuna watu waliishi kabla Uislamu na baada ya Uislamu. Sasa kuna watu wameishi Amu na wameishi Mombasa. Nini maana yake? Kidede, yani kitu kisokuwa na maana, kitu kisokuwa na thamani. Kidede ni zile hununuliwa watoto wadogo, zile zidede. Yani hakuna mtu aweza kukiokota kile ndiye anasema oh, kidede kidede. Yani ni kitu hakina thamani. Sasa kama mtume ambia jamanini, zile nilowapa ni zidede tu, nyi mwakasirika kwa zidede nilowapa watu, na lengo la kuwapa naona kwamba bado imani yao dhaifu, angalau wawe mastrong. Yani kama nyinyi hapa mwajileta wenyewe darasani, lakini siku hiyo kwa kuna zawadi, kuna watu miskini walipita hapo wakaona maboksi ya tende ingia, akasema leo bila shaka msikitini kutagawanywa nini? Zile tende tukizigawanya hazitotosha watu. Mimi kawa huangalia wale ambao ni wageni wageni, kawa hufanya nini? Nyinyi mkasirike, sisi siku zote tuaja darasani hutupi. Wale nimewapa angalau na kesho wafanye nini? Waje. Kwa sababu lilowaleta wale hapa darasani ni nini? Zile tende. Nyinyi siku zote maja kwa ajili ya kusikia qala Allah qala rasulu. Bas. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambia, awajadtum fi anfusikum ya ma'ashara al-ansar fi lu'a'atin min ad-dunya ta'allaftu biha qauman liyuslimu, nimezilainisha nyoyo za watu ili na wao waingie katika Uislamu. Mimi sikuwapa kwamba wao wana thamani zaidi kwangu mimi, lakini mimi nimewapa kwa imani yangu zaidi juu yenu, kwamba najua nyinyi imani yenu kamili, wale bado madhaifu madhaifu. Sasa mimi nimewapa kama kuwaongezea nini? Imani. Wa wakaltukum ila islamikum, ama nyinyi nika trust yangu mimi juu yenu nyinyi, uaminifu wangu mimi juu yenu nyinyi ni ule Uislamu, ni ile dini mlionayo, kawa mimi si babaishwi. Hata najua nikiwa sikuwapa haitowababaisha katika dini yenu. Asikiza maneno sasa. Mtume SAW sallam apasua mbaro sasa. Yani haya, hii ndo piga ua sasa. Mtume SAW sallam ayazungumza, awaambia afala tardhauna, hamuridhiki, hamuridhiki. Ya maashara al-ansar, enyi ansar, hamuridhiki nyinyi. An yadhhaba an-nasu bishati wal ba'ir, kwamba kila mmoja atarudi nyumbani, huyu amebeba ngamia, ameshika ngamia, huyu ana kondoo, huyu ana mbuzi. Watarjauna bi rasulillah, lakini mwarudi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kipi muhimu? Watu warudi majumbani na mbuzi na ngamia, lakini nyinyi mwarudi na Mtume nyumbani kwenu. Nyinyi mwarudi na Mtume majumbani mwenu. Nani ambaye anarudi na kitu chenye thamani? Mwataka mupewe ngamia murudi nao? Nyinyi mwarudi na mimi. Haiwatoshi kwamba hili ni utukufu? Haiwatoshi kwamba hili ni jambo bora? Kwa nini nyinyi mwasikitika? Ngamia ni bora kuliko Mtume? Mbuzi ni bora kuliko Mtume? Ya salam. Sikizeni Ansar. Fawalladhi nafsu Muhammadan biyadi, Nawaeleza wazi leo mujue, na hapa kwa Mola wangu ambao kwamba nafsi yangu kwa mikononi mwake, laula alhijra, lao sikuwa mimi nilitoka Maka, la kuntu mra'an min al-ansar, ningekuwa na mimi naitwa Ansar. Ya salam. Wallahi ma baada hadhihi wisama, hakuna cheo chochote baada hichi. Yani Mtume asema mimi maana kuitwa ni katika muhajirina ni kwamba khalas ndio limeshaandikwa kwamba mimi nilitoka Maka nikaja, lakini lao si hiyo mimi ningekubali niwe katika nyinyi, manake mimi ni katika nyinyi. Walau salaka nnasu shi'ban, na lao watu wakawa wenye kutofautiana, hawa wenda huku, hawa wenda huku, hawa wenda huku. Wasalakatil ansaru shi'ban, na ansari wakachagua njia maalumu, la salaktu shi'ba al-ansar. Ya salam, mimi ningefuata njia ya watu wa Madina, singekwenda na yoyote. Hawa kweli mamaka wangu, lakini ikija masala sasa, mimi nitasapoti upande gani? Mimi nasapoti timu ya Ansar, mimi ni katika timu ya Ansar. Allahumma arhamil ansar. Kisha Mtume swalla sallam awaombea dua, asema Allahumma arhamil ansar wa abna al ansar wa abna abna al ansar. Ya salam. Asema fabaka alqaumu hatta khlallu lihahum, mpaka ndevu zote zikawa maji maji kwa machozi. Bakhti yao, bakhti yao. Akhi, hakuna kitu kama Mtume akwambie lau si kadhaa mimi ningekuwa kwenye nyinyi. Unajua kuna tofauti kukwambia lau si kadhaa wewe ungekuwa kwetu, ni tofauti. Unajua Kiswahili ni tofauti. Mimi ningekwambia lau si kitu fulani, na wewe ungekuwa katika familia yetu. Lau si kitu fulani mimi ningekuwa kwenye familia yako, manake wewe ni bora kushinda mimi. Ingekuwa Mtume angewanasibisha Ansari na yeye, tungesema Ansari wameletwa. Mtume ajinasibisha yeye na Ansar. Ya salam. Akhi, watu angalia walivyopata faida, watu angalia walivyochaguliwa. Kisha wewe uje wewe wataka kuwatukana watu kama hawa, wataka kuwasema sema watu kama hawa. Wewe kama nani? Watu Mtume awaombea Allahumma arhamil ansar wa abna'il ansar wa abna'i abna'il ansar. Asema fabaka alqaumu, watu wakalia mpaka zile ndevu zote zikawa maji maji, zote zimeamai kwa matozi. Waqalu radhina birasulillahi qisman wa hadha, kama sisi tumegawanyiwa hichi, wallahi tumeridhia, hakuna fungu zuri kama hili tulilolipata. Thumma nsarafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka. Hapa kiswa hichi madhumuni ni kuonesha hakuna kitu kibora kama anachokifanyia Mtume. Tunataka tuone chochote atufanyiacho Mtume ni bora. Annabiyu aula bilmuminina min anfusihim. Khalas, Mtume anachokihukumu, Mtume anachokipanga, tukijue kwamba hicho ni bora, ndio chaguo bora alotuchagulia sisi, wa ila hatuwezi kufaulu. Kwa kuwa wakati umeenda, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.